Msemaji na katibu mkuu wa harakati ya Muungano wa Kitaifa wa Wananchi kwa ajili ya Uhuru wa Kongo Waubwela Mwila DALTON ametoa wito kwa jamii na wapiganaji wa Wazalendo kutokomeza chuki na migawanyiko ili kulinda vyema nchi yao. Agosti 2 mwaka 2025, akizungumza na vyombo vya habari, msemaji huyo Waubwela Mwila DALTON ametoa mwito wa kugusa moyo kwa upendo kwa wapiganaji wa Wazalendo na jamii zote za mkoa wa Kivu Kusini. Kwa mujibu wake, ili kumshinda adui ambaye ni wahasi wa M23 AFC na washirika wao kama vile Rwanda, ni lazima kukataa hotuba za chuki na migawanyiko ya ndani. Jamii zote zinazoishi Kivu Kusini zinapaswa kuungana na kuachana na ujumbe wa chuki. Tuwe wamoja, tukiendeshwa na upendo na msamaha ili tusimpe adui nafasi, alisema, akisisitiza kuwa Kongo haiwezi kugawanyika na daima itabaki kuwa nchi moja. Waubwela Mwila DALTON alikumbusha kuwa kila Mkongo ana haki ya kuishi, kufanya kazi na kuongoza mahali popote katika taifa hili kulingana na uwezo nafasi zake. Tupinge migawanyiko kati ya jamii zetu. Uvira, Fizi, Bukavu ni sehemu ya Kongo na zinaweza kuongozwa na Mkongo yoyote, aliongezea. Msemaji huyo alisisitiza kuwa muungano wa makabila yote huko lengo lake kuu lilikuwa ni kulinda nchi sambamba na maonyo ya kiongozi wake Kamanda William Amuri Yakutumba kuhusu swala la kuwepo kwa uratibu mwingi wa wapiganaji wa Wazalendo katika Kivu Kusini. Alibaini kuwa William Amuri Yakutumba alichaguliwa kidemokrasia na wenzake kuwa kiongozi wa uratibu wa mkoa huu. Hata hivyo, watu wenye nia mbaya wanajaribu kuigawa harakati hiyo kwa kuanzisha uratibu wa matawi mengine kwa siri. Sasa ni wakati wa kuwa na umoja, mshikamano na uhamasishaji wa kitaifa ili kukabiliana kwa pamoja na vitisho vinavyoandama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.